Asante Baba yetu na Mungu wetu uketie patakatifu sana Bwana, tunasema asante kwa sababu ya asubuhi ya leo, asante kwa sababu ya hii alfajiri ambayo imependeza mbele zako Bwana kutupatia katika jina la Yesu. Tunakupa utukufu na sifa na heshima zote ni za kwako, maana wewe unadumu e Bwana, unadumu na kudumu. Asante sana kwa sababu ya majira haya ambayo Mungu mtakatifu uko tayari tena kuzungumza na mtu mmoja mmoja, uko tayari tena kusema na sisi e Bwana, katika jina lenye thamani kubwa mno na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana, mwamba, Mwokozi na nguvu zetu, na kuomba Bwana ukaendelea kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus our Lord. We thank you God just because of this time again. Karibu sana mtumishi wa Bwana, acha tukaendelee na maneno ya Mungu. Kutoka jana Mungu alitupa ujumbe mpya ambao unasema kazi ya Yesu msalabani, ile kazi aliifanya Yesu msalabani. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Tumepita maeneo kadhaa jana na tumeangalia kwamba moja kati ya mambo Yesu si kama watu wanavyofikiri pengine na kuongea kwamba aliuawa na shetani, sio kweli. Maana kuna mpaka na wimbo ulikuwa unaimba walipomuua Yesu walidhani wameshinda, lakini sikieni niwaambieni kitu na mwingine akaniambia, unajua shetani alipomuua Yesu. Jamani, shetani hakuwa na uwezo wa kumuua Yesu. Hii nimeisema kwa sababu inawezekana sio huyo mmoja tu aliyeniambia anayewaza hayo. Inawezekana wako wengi wanaowaza kwamba pengine Yesu aliuawa na shetani. Kwa hiyo shetani alifurahia kwamba Yesu au kwamba amemuua Yesu. Nikasema Bwana wa uhai asingeweza kuuawa. Ndio maana yeye mwenyewe kuna mahala anasema kwamba uhai wangu hakuna aniondoleaye, bali nautoa mwenyewe na ninao uwezo wa kuutoa tena. Yesu asifiwe. Alafu anaongeza kusema anapo pale kwenye 27 mstari wa nafikiri wa 49, 48 mpaka 50 pale kwenye Mathayo Mtakatifu anasema alipokwisha kupaza sauti yake tena akaitoa roho yake. Sio ilitolewa, no, aliitoa. Maana alisema mwenyewe, Baba, mikononi mwangu, mikononi mwako na ikabidhi roho yangu, na baadaye akaitoa mwenyewe. Asifiwe Mwokozi Yesu. Kwa hiyo usichanganyikiwe katika habari hiyo. Lakini leo natamani tuendelee na kipengele kingine. Jana ni kama tulikuwa kwenye msingi, kwenye utangulizi, lakini
Tazama, siku ya leo nafikiri nasikia tuendelee na kipengele kingine kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kidogo Bwana. Yesu alikuja au Mungu aliutengeneza mpango wa Yesu kuja duniani tangu kwenye kitabu cha Mwanzo baada ya mwanadamu kukosea. Sikia, baada tu ya mwanadamu kukosea, Mungu aliutengeneza mpango, alitengeneza utaratibu au aliweka ahadi ya Yesu kuja duniani, kwa sababu aliona mwanadamu wa damu na nyama kwa kutumia nguvu zake, ufahamu na uwezo wake, hakuna vile anaweza kutenda yaliyo makusudi ya Mungu. Narudia, Mungu aliona na kuthibitisha kwamba mwanadamu huyu wa damu na nyama aliyemuumba hakuna vile anaweza kutekeleza makusudi yake kwa akili, ufahamu na uwezo wake, haiwezekani kabisa. Mungu aliona hiyo, na ndio maana akautengeneza mpango ambao binafsi ninauita mpango Emmanuel. Mpango Emmanuel. Huu mpango Emmanuel Mungu anautengeneza kwa makusudi ya kwamba ili kwamba au mwanadamu aweze kutenda kile ambacho Mungu anataka kifanyike. Listen my brother, my sister. Sikia, there is no way you can do the will of God except in Jesus Christ himself through the Holy Spirit. Hallelujah. Haitawezekana kabisa. Ndio maana Mungu anautengeneza huu utaratibu, anautengeneza huu mpango ili kumsaidia na kumwezesha mwanadamu kuweza kuishi kile ambacho yeye anakitaka, kumwezesha mwanadamu aishi kile ambacho Mungu anakitaka, kwa sababu ilionekana haikuwezekana kabisa, ilishindikana, kwa sababu baada ya Adamu na Hawa kukosea pale Edeni, Mungu alijaribu kutembea na wao kwa namna mbalimbali, taratibu, akaenda na wao, akaenda na wao. Kila baada ya kizazi alitokea mtu mmoja ambaye alipata neema kwa Mungu. Mungu akamtumia hivyo, ikaenda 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 mpaka mwisho. Mungu kuanzia kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anaanza kuitengeneza Torati. Kwanza kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anaanza kuitengeneza Torati. Yote hii ni kwa ajili ya kumsaidia tu mwanadamu ili aweze kuishi vile ambavyo Mungu anataka. Lakini tazama, Torati yenyewe ilipokuja ilikuwa pia kumsaidia mwanadamu, maana Torati haikuwa rohoni, Torati ilikuwa mwilini. Si kwamba Torati ilikuwa na udhaifu, no. Tatizo ni kwamba Torati ilikuwa mwilini, kwa sababu wakati na mpango wa Mungu wa ukombozi kamili ilikuwa hujafika. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sehemu ya kumsaidia mwanadamu, kumsaidia wakati anakiendea kipindi kamili chema bora zaidi ya vipindi vyote, kipindi kinachoitwa neema. Asifiwe Mwokozi Yesu. Sasa wakati mwanadamu anajiandaa kuingia kwenye kipindi kinachoitwa neema, yawepo mambo au iwepo utaratibu fulani ambao unamsaidia mwanadamu, au utaratibu unaitwa nini? Torati. Kwa hiyo Torati ikawepo, lakini bado ikashindwa kumsaidia mwanadamu, just because Torati ilikuwa in flesh but the grace is in spirit. Hallelujah. Ikashindikana kumsaidia mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anautengeneza mpango tangu mwanzo kule. Torati imekuja, zikawepo sheria nyingi sana, lakini hazikuweza kumsaidia mwanadamu. Kwa sababu gani? Mwanadamu wa damu na nyama akiwa katika mwili wa kawaida, akiwa katika akili zake na fahamu zake za kawaida, pasipokuwa na nguvu ya ziada, hawezi kama kuyatekeleza makusudi ya Mungu. Hawezi kama kuyatekeleza makusudi ya Mungu. Lazima aondoke kwenye hali ya kawaida, aingie kwenye hali isiyokuwa ya kawaida, ndio aweze kuyatekeleza makusudi ya Mungu. Nje na hapo, mwanadamu ni ndoto kuyatekeleza makusudi ya Mungu. Atusaidie Mwokozi Yesu. Ndio maana unaona, sikia, ngoja nikupe mfano huyu mtu. Mtumishi wa Mungu Paulo, wakati anaitwa Sauli, ana barua yake. Sikia nikwambie. Ana barua yake. Ameikamata mkononi na ana kazi moja tu. Anayo kazi moja tu ya kufanyaje? Ya kwenda kuhakikisha kwamba anakamata na anaua. Anakamata na anawafunga, anawaleta Yerusalemu akina nani? Mitume au wanafunzi wa Yesu waliokuwepo. Anaenda zake Damascus, and Damascus. Huyo on the way to Damascus, wakati amekamata njia yake na farasi wake pengine, au yuko na kundi la watu wanatembea kwa miguu, sijui alikuwa anatumia usafiri gani. Wako njiani, anakutana na Bwana wa neema. Rakapa, haleluya. Anakutana na mfalme wa utukufu, anaitwa Yesu. Ameshakileta kipindi cha neema, ameshafungua kipindi cha neema. Yesu asifiwe. Kipindi cha neema kinafunguliwa wakati tu Yesu amezaliwa na kuuliwa msalabani. Kipindi cha neema kinafunguliwa. Yesu na atusaidie sana. Kipindi cha neema kinafunguliwa hapo. Haleluya sana. So Torati imekuja imeshindwa kumsaidia mwanadamu. Wakati ambapo Sauli anafanya hayo kuwaua watu, naomba nikuulize, let me question you. Nikuulize swali, I'm questioning yourself. Nikuulize hivi. Na wewe ujiulize. Wakati Sauli anafanya mauaji ya mitume na wanafunzi, nakuuliza, Torati ilikuwepo au haikuwepo? Jibu ni kwamba Torati ilikuwepo. Na si hivyo tu, inasemekana kwamba Paulo au Sauli alikuwa amebakisha pengine kozi moja tu aingie kwenye baraza kuu la Sanhedrin, ambalo ni baraza kuu la sheria za Kiyahudi la taifa zima. Alikuwa aingie kwenye baraza au mjumbe wa baraza. Sikia, kwa ni kusema alikuwa ni profesa wa sheria, alikuwa amesoma sheria, anaijua vizuri Torati, anaielewa vizuri ndani nje, anaijua. Lakini pamoja nayo nikuulize, ndani ya hiyo hiyo Torati ambayo Sauli alikuwa ni profesa wake, ni msomi wake, pengine ni dokta wake, amesoma, anaijua mpaka amekuwa dokta. Kuna kipengele au sheria mojawapo kwenye zile amri 10 inasema Usiue. Ipo anasema usiue, naye ana barua ya kwenda kuua, na sisi tuna barua, pengine alishauaga wengine, ana barua tayari. Na kuuliza hapo, Torati ilikuwa inamsaidia nini? Kwa sababu Torati ilishakwama, isingeweza kumsaidia mwanadamu. Kwa hiyo kujaribu kuishi kwa Torati, kwa sheria za mwili huu, hautaweza kamwe kutekeleza makusudi ya Mungu. Ndio maana Yesu anakuja ili afanye kazi isiyokuwa ya kawaida msalabani, aweze kubadili, aweze kukonvert mwanadamu. Yesu anakusaidia sana. Yesu anakusaidia. Torati ilishashindwa, Torati ilishakwama, isingeweza kumsaidia mwanadamu. Kwa hiyo watu wote wanajaribu kuishi kwenye sheria sasa hivi wajue walifeli zamani, walishafeli na wataendelea kufeli, hawataweza kamwe, maana haiwezekani. Akina Paulo walishindwa, waliwasomi wa sheria. Sembuse ambao unasomewa na mchungaji wako, unasomewa na kiongozi wako, utaiweza wewe? Paulo alisoma ikaingia mpaka kwenye damu, alisoma ikaingia mpaka ndani, imejaa mpaka akakuwa daktari wa sheria. Alafu wewe umesomewa tu na mchungaji wako, unasomewa tu na huyo kiongozi wako wa dini, unasomewa na yeye, unasema utaweza maisha yako yote, huwezi. Hapo inahitajika neema ili mwili wa damu na nyama yatekeleze makusudi ya Mungu. Inahitajika kitu cha tofauti, inahitajika Yesu afanye ile kazi yake ndani yako. Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana ukapata. Torati ikashindwa kumsaidia mtu, ikashindwa kabisa kumsaidia mwanadamu, ikakwama. Kwa hiyo inabidi Yesu aje na ule unaitwa mpango nini? Mpango Emmanuel. Haleluya. Anakuja na ule mpango Emmanuel, anakuja nao huu mpango wa pekee wa uwezo wa kumsaidia mwanadamu. Haleluya sana. Acha tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 17, lakini tusome kuanzia mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Haleluya sana. Haleluya. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Hii kitu ni tamu. Yaani kitu ni tamu bwana. Asante. Haleluya sana. Sikia. Yaani neno la Mungu kuna saa mtu anasoma unasikia linaenda na damu. Yaani mpaka unapumua kwanza, unaacha kwanza. Oh, litembee. Haleluya. The wonderful. Asifiwe Mwokozi Yesu. Torati ilikuja katika mwili ikashindwa kumsaidia mwanadamu. Ilikuja katika mwili na ikakwama. Ishara ya kwamba kuna utofauti kati ya kipindi cha Torati na kipindi cha Yesu Kristo. Ishara mojawapo ni hii tu, nikwambie. Ishara mojawapo ya huo utofauti. Ndio maana ukosa uelewe, sheria haitakusaidia bro. Sheria haitakusaidia, sheria ya dini yako haitakusaidia kuishi vile Mungu anataka, haitakusaidia. Haiwezi. Haiwezi kama, haitaweza. Sheria ya dini yako haitakusaidia. Ndio maana watu Ishara ya kutuonyesha tofauti ya Torati na kipindi cha Kristo Yesu Mwokozi, Bwana na mwamba na nguvu zetu ni hii. Tofauti yake ni hii. Musa anazaliwa na mtu anaitwa Amramu na mama yake anaitwa Yokebedi. Unanielewa? Ana baba, ana mama. Baba yake ni Amramu, amemzaa Musa, amemzalia Musa. Lakini Yesu anazaliwa na mama peke yake, baba ni Roho Mtakatifu. Tofauti hiyo tayari. Kwa hiyo tungetafuta ukoo, tungetafuta chini 24, tungetafuta katika ile inasemekana ni wa ukoo wa Daudi, lakini ile reality, Yesu ni wa ukoo wa Roho, ni wa ukoo wa Mungu. Ndio maana yeye, penda usipende, ni mwana wa Mungu, ni Mungu kamili. Penda usipende, kataa kubali. Ndivyo ilivyo, the truth. Let me say again, the truth. Hallelujah. Ndivyo ilivyo. Yesu anazaliwa na Roho, Musa anazaliwa na Amramu. Sikia, Torati Musa anaipokea Horebu, Hiyo hiyo sheria utashindwa, inakuelekeza kufanya mambo ya kwako kwa faida yako, na utashindwa kuitekeleza. Mwanadamu wa damu na nyama, mwenye komwe lenye ubongo wa mbele, kati na nyuma, huyo mwanadamu hivyo hawezi kamwe yaliyo mema kuyaishi. Sheria imeshindwa. Ndio maana katiba ipo, na hiyo hiyo katiba watu wanaikanyaga. Kwa nini? Na iko tu kati ya hali ya kawaida kabisa, na wanashindwa kuitii hiyo hiyo katiba. Mtu, katiba inasema usichukue mali ya mtu mwingine, na yeye ndiye anayetuma watu wakaibe. Constitution cannot change a man. Let me say it again. Constitution cannot change a man. Katiba haijawahi na wala haitawahi kumbadilisha mwanadamu. Never and ever. Till the end of the world. Haitawezekana. Kama kuna mtu mmoja anaelewa. Tunasema hivi, si kama kuna mtu mmoja anaelewa. That's why unapoanza kufanya vitu kwa sheria, hata kanisani umefeli. Jamani, kuanzia sasa hivi lazima iwe 1 2 3. Usipofika itakuwa 1 2 3. Ndio watu wataanza kushindwa. Sikia. Sikia. Sikia nikwambie. Hatuhitaji sheria. Lakini kuwekeana sheria hapana. Ndio maana Mungu mwenyewe sikia. Sikia. Hallelujah. Hallelujah. Very sweet. The word of God, it's very sweet. Ah, tamu sana. Hallelujah. Nasoma Yeremia 31:31. Yeremia 31:31. Angalia zinakuja, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Si kwa mfano agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile niliposhika mkono ilipotoka katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nilikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali 33, bali agano hili nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Rakandarabashaka rekepusheketia radadabo. Haleluya. 40:32 au 32:40. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema. Nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache. Hivi unaelewa? Torati iko kwenye mwili mpaka usome kwenye kibao, lakini anasema agano jipya nitakalofanya lenyewe litakaa ndani ya moyo. Naipenda si. Haleluya sana. Haleluya sana sana sana. I love you Jesus. Oh my God, my God, my God. Oh my God, my God, my God. Hallelujah. Nitakwambia nini, nitakupa nini Yesu? Wewe ni mwema. Hallelujah. Can you get me? Yes. Getting something? Yeah. Hakuna vile haitawezekana kamwe na milele. Katika mwili wa damu na nyama unaambiwa sitafanya tena, yaani sivuti tena sigara. Wapi? Sikia ndugu yangu, Mungu akupe neema. Mungu anipe neema katika kuelewa haya. Bwana Yesu na akupe neema sana katika jina la Yesu. Haleluya. Nasikia kuendelea lakini muda wetu umeisha. Our Father in heaven, we praise your holy name this morning again. We magnify you, Lord. We thank you for this time. Father, we thank you. Asante sana Yesu. Father, I have nothing to say. Nakosa cha kuzungumza kama shukrani mbele zako asubuhi.
Ya neema yako ambayo imeendelea kuwa pamoja nasi na kuwa juu yetu katika jina la Yesu. Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, tunakuomba katika wakati, saa, dakika na majira haya, Roho Mtakatifu wa Bwana Baba, tunaomba neema yako iwe juu yetu Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu mwenye mamlaka na uwezo na nguvu, ninakuomba Bwana neema yako na iwe juu yetu kabisa. Na yeye Bwana ukatupe kibali machoni pako Baba, ukatukubali mbele zako Mfalme, na ukatutengeneza upendavyo uonavyo vyema na unavyofurahia, ukatutengeneze hivyo Bwana, ukainuliwa, ukasifiwa, ukatukuzwa na kupewa heshima na adhama kwa sababu ya kuishi kwetu duniani. Ninakuomba Mungu mtakatifu, Bwana wangu, ukafanye matengenezo makubwa na ya ajabu sana ndani yetu Bwana. Tusio watu wa kawaida tena, lakini Mungu mwenye mamlaka, uwezo na nguvu, ukajidhihirisha kabisa ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba yangu na Mungu wangu, mfalme wa utukufu Bwana, ninakusihi kwamba uwe pamoja nasi Bwana Yesu, ukaendelea kututia nguvu, ukaendelea kutuwezesha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu, Mungu wangu, mwamba wangu na nguvu zangu, Mfalme, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema sana na ninakutukuza Baba, ninakuinua Baba, ninakusifu katika jina lenye thamani kubwa sana la Yesu Kristo aliye Bwana, mwamba, Mwokozi na nguvu zetu. Mfalme, ninakuomba Bwana katika majira, wakati na saa hii ya kwamba Bwana ukawa pamoja nasi tena Bwana, na neema yako ikaendelea kwa juu yetu. Yesu, ukaendelea kutufanyia matengenezo kwa jina la Yesu Kristo Bwana, tukapate kuelewa kwamba neema yako ya Bwana ilikuja kwa ajili yetu. Mungu mtakatifu, Bwana wangu, asante kwa maneno yako ya ajabu na mazuri matamu sana ambayo umezungumza nasi Bwana. Mungu mwenye kuleta mabadiliko na mageuzi makubwa. Bwana, ninakushukuru sana kwa sababu ya pendo lako Bwana, pendo ambalo ni la ajabu sana. Katika jina la Yesu, Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba ukatupe neema ya Bwana, ukatutengeneze ili kwamba tukafanye kile ambacho unataka tufanye, ili kwamba tukae kile ambacho unataka tuwe, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu mwenye mamlaka, tutengeneze Bwana Yesu, tukawa matokeo kamili ya kazi ya msalaba, ukatutengeneze Bwana Bwana Mungu mwaminifu, mtakatifu, Mungu katika takatifu sana Baba, tutengeneze mfalme wa utukufu Bwana, tufinyange upendavyo na uonavyo vyema Bwana, katika jina lenye thamani kubwa sana la Yesu Kristo aliye Bwana, Mungu wangu na Baba yangu, na kwamba Bwana ukatufanyia matengenezo au ukatufanyia matengenezo katika jina la Yesu. Hali ya Bwana tukielewa kufahamu, tujue ya kwamba karibu Yesu Kristo Mwokozi utarudi. Tunakuomba Bwana ukatupe neema Mfalme, Bwana ukatutengeneze Mfalme vile upendavyo na uonavyo vyema katika jina lenye thamani kubwa sana takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana, mwamba, Mwokozi na nguvu zetu. Asante sana Kristo Mfalme wa utukufu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu, Baba yangu, mwamba wangu na nguvu zangu, ninakuomba Mungu mtakatifu Bwana ukawa pamoja nasi Bwana, ukiendelea kututia nguvu Bwana Yesu, ukiendelea kutuwezesha Yesu, naomba Bwana tutengeneze Mfalme, Bwana tufanyie matengenezo kutoka kile ambacho tulikitarajia baada ya kazi ya msalaba. Bwana tengeneza huyo dada, tengeneza huyo kaka, tengeneza huyo mzee, tengeneza na huyo mama, Bwana tengeneza wote Mfalme. Bwana kila mmoja mfalme wetu na baba yetu wote ambaye Bwana tuko pamoja na wao, wengine ambao Bwana wanafuatilia kwa njia ya mtandao. Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, na Bwana ukafanya matengenezo makubwa ndani yetu na katikati yetu Bwana Yesu, ukafanya matengenezo ndani yetu mfalme wetu. Bwana tukaishi tukafanya kile ambacho tukao kile ambacho unakitaka mfalme wetu. Baba ukatutengeneze katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba ukatutengeneze vile upendavyo utakavyo na uonavyo vyema mfalme, hivyo ndivyo ukatutengeneze Bwana wa Bwana Mungu mwaminifu. Bwana wangu, ninakuomba ukatutengeneze. Mpendwa, omba katika jina la Yesu, omba Bwana kutengeneze, Bwana kufanyia matengenezo. Kuna neema ya pekee sana katika hili kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Iko nguvu ya ajabu sana, kuna mabadiliko, kuna mabadiliko makubwa ambayo Mungu anaenda kuyafanya. Kuna mabadiliko makubwa sana ndani ya maisha ya watu. Oh, hii ni total change, itakuwa ni mabadiliko ya jumla jumla. Mungu atafanya, atakuconvert, atageuza, atabadili, atabadilisha hali ya mambo katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana na Bwana kwamba ukatutengeneze upendavyo uonavyo vyema mfalme wetu. Baba, katika jina la Yesu naomba neema yako, naomba Bwana mkono wako ulio hodari, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uwezo na mamlaka, katika jina lenye thamani kubwa sana la Yesu Kristo aliye Bwana, mwana Mwokozi na nguvu zetu. Bwana, tumekuja kwako Bwana katika wakati, saa, dakika na majira haya, Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ee Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuomba Bwana ukatutengeneze mfalme. Baba Yesu, ukatufinyange upendavyo, ukatutengeneze utakavyo mfalme, katika jina la Yesu. Bwana ukainuliwe, Baba ukainuliwe, Bwana Yesu ukapewe sifa.
Na utukufu na heshima ya Bwana Yesu, tunakuomba Bwana ukatutengeneze katika jina lenye thamani kubwa sana la Yesu Kristo aliye Bwana, Mama Mwokozi na nguvu zetu. Baba wetu, tunakuomba Bwana ukatutengeneze Bwana vile upendavyo, vile utakavyo na vile uonavyo kwamba ni vyema, vile uonavyo kwamba inakupendeza Mfalme, hivyo ndivyo ukatutengeneze Mungu wetu na Baba yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai, ee Bwana mabwana, ninakuomba Mungu mtakatifu Bwana, Baba ukatutengeneze upendavyo, ukatutengeneze utakavyo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ee Baba, ukatutengeneze utakavyo, Baba ukatutengeneze upendavyo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ee Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ee Mungu wetu na Baba yetu, ninakuomba Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ee Baba yangu na Mungu wangu Mfalme, ninakuomba Bwana wa Bwana kwamba katika majira sana dakika na wakati huu Mfalme, Bwana ukatufanye matengenezo Bwana wangu, ukatutengeneze vile upendavyo Bwana wa Bwana. Baba ukatutengeneze katika jina la Yesu. Ee Bwana, kuna watu ambao inawezekana kuna tabia fulani fulani wametamani kuziacha, lakini wamejikuta hawawezi, wamejikuta kwamba wanakwama, wanashindwa. Yesu Kristo Mwokozi uliye Bwana, Bwana Yesu Mwokozi uliye mwamba na uliye nguvu zetu, ee Bwana. Baba, ninakuomba Mungu mtakatifu ya kwamba Jehova Mungu wangu na Baba yangu, ninakusihi sana Mungu mtakatifu Bwana wangu na Baba yangu katika jina la Yesu Kristo mtakatifu sana, Mungu mwenye mamlaka, ninakuomba ewe Bwana mabwana ya kwamba Baba ukatamalaki. Baba ninakuomba ukatupe neema ya Bwana Yesu, naomba ukamwezeshe wewe ama ameshinda kuacha tabia fulani ambayo si nzuri mbele zako, tabia mbaya e Bwana, jambo baya ambalo kimsingi ni dhambi mbele zako. Mungu mtakatifu, nakuomba ukampe neema ya kushinda, ukampe neema ya kuvuka hapo katika jina la Yesu, ukampe neema ya Bwana ya kulishinda jambo hilo, ukampe neema ya kuyashinda mambo hayo, ukampe neema ya Bwana ya kufanya vizuri kwa jina la Yesu. Baba, naomba sana neema yako ile ya pekee na yenye nguvu sana. Ee Bwana wangu, nakuomba ukamwezeshe mtu mmoja mmoja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakuomba ukafanya matengenezo makubwa, fanya matengenezo wewe Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mungu Mwokozi na nguvu zetu. Yesu Kristo Mwokozi, ninakuomba Baba kwamba ukafanya matengenezo ndani yake, ukamvushe katika hiyo tabia, ukamvushe katika hiyo hali, ukamvushe katika hiyo addiction mbalimbali ambazo zimekuwa ndani yake, mvushe, mtoe kwenye hizo addiction katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ee Bwana wangu, Baba yangu, mama yangu na ndugu zangu, ninakuomba ee Bwana, Baba ukamvushe, ukamtoe hapo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ee Bwana wangu, Baba yangu, mama wangu na ndugu zetu, Mfalme, tunakuomba ee Bwana Mungu mtakatifu, Bwana ukamwezeshe wewe akatoke hapo katika jina la Yesu. Na wako watu ambao inawezekana ni wagonjwa, wanaumwa katika maeneo mbalimbali ya miili yao. Yesu Mwokozi uliye Bwana, ninakuomba Bwana, ingilia kati, naomba Bwana intervene in their life, naomba Bwana ukaguse, ukaponye, ondoa kabisa magonjwa hayo kwenye afya zao, miili yao ikaponywe, wakawe salama katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuomba Bwana ukawaponye, nakuomba Bwana ukawaondolee kila shida ya magonjwa, ukaondolee kila maumivu na mateso, waondolee e Bwana katika jina lenye thamani kubwa mno la Yesu Kristo aliye Bwana, Mwamba Mwokozi na nguvu zetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu wangu na Baba yangu, ee Bwana Bwana, nakuomba Mungu mtakatifu ya kwamba Bwana ukadhihirike katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ee Bwana wangu na Baba yangu, mimi ninakuomba tafadhali, Yesu Mwokozi, ingilia kati, naomba Bwana ukawaponye, ondolee magonjwa hayo, ondolee mateso kwa jina la Yesu aliye hai. Huyo anayeteswa na maumivu ya misuli, kwa jina la Yesu akapokea uzima. Huyo anayeteswa na maumivu ya mgongo, Yesu ninaomba uzima wako uwe ndani yake. Yule anayeteswa na maumivu ya mifupa, kwa jina la Yesu naomba naye akapokea uzima, akaponywe katika jina la Yesu. Yule Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakuomba ukafungue, omba omba kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza ninakukemea, adui ya msalaba huna mamlaka, toeka kila mapepo ya kila namna, tunakukemea kwa jina la Yesu. Toka kwa mwache huru, mwache huru dada, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Toka kwa mwache huru, toka kwa mwachie katika jina la Yesu, mwache huru. Hauna mamlaka ya kumtesa, huna mamlaka ya kumsumbua. Toka mwachie kuanzia leo, asiteswe tena katika jina la Yesu. Na wengine wana kesi mahakamani, miaka inaenda haziishi, wana haki kabisa, lakini kwa sababu wale wanaoshindana nao wana fedha wanawasumbua. Yesu mwenye haki, naomba ingilia kati, wapiganie, watetee kwa jina la Yesu. Naomba ukawatetee, haki yao ikapatikane. Wao ndio mwamuzi wa haki, naomba Bwana ukawatetee, ikapatikane haki yao katika jina la Yesu. Yesu nakuomba Bwana ingilia kati, nakuomba usiwaache Baba, washindie. Wengine kwenye eneo lao la uchumi kumekuwa jangwa, hawaelewi inakuwaje. Wanaamka lakini hawajui itakuwaje kesho, hawajui baadaye itakuwaje. Wana madeni na hawana fedha na hawajui watapata wapi na hawana kazi. Yesu Mwokozi, Bwana wa rehema, nakuomba ingilia kati maisha yao, nakuomba Bwana ukawakumbuke, wakumbuke, ukawashindie kwa jina la Yesu. Na Bwana ukawakumbuke, ukawashindie. Wako wengine ambao Bwana kuomba wapatie kazi, wapatie Bwana, fungua milango akapate kazi, fungua milango akapate kibali cha kazi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wengine Bwana wapo Bwana wana changamoto kwenye ndoa zao, hawana watoto. Yesu naomba uwakumbuke kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu ninakuomba Baba ukatende jambo, fanya jambo wewe Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yangu, Mungu wangu, Mwamba wangu na nguvu zangu, ninakusihi kaingilie kati, waonekanie Bwana. Yesu nakuomba ukawatetee kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Tunawakabidhi mikononi mwako Bwana Yesu, tunaomba neema yako ikaendelee kutawala na kutamalaki juu yao kwa jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo uliye Bwana. Naomba Bwana ukatembea na wao wanapotoka maeneo haya na maeneo ya nyumbani kwao kwa ajili ya kuelekea makazini. Naomba pamoja nao Bwana ukawaongoze, ukawalinde, ukawe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. God bless you. Have a nice time. See you again in the name of Jesus. Hallelujah.